Hebu rudia ulichokisema.
Mi na mimba yako.
Wifi huyo mwenzio ulivyoondoka tu alikuwa anakuchiti. Yaani anakuambia si anakuwa na huyo bwana anaitwa Mauno. Toka ulivyoondoka alikuwa na huyo bwana anaitwa Mauno. Na hapo alipo unaona ile mimba sio yako, ya huyo bwana. Huyo baba mwenyewe ukimuona, bora hata awe baharia.
Una uhakika kwangu?
Ndiyo, na uhakika.
Una uhakika? Mimi najua kila kitu. Na huyo boya wako, huyo boya wako huyo, nitafanya vitendo.
Kiranga komo majuto mjukuu, yamenitokea puani, sina tena maneno, nimeshika tamaa tu. Pacome wangu simuoni, minalialia. Kumbe ile mke wa mtu sumu, kama huna maziwa utajihukumu. Mwana jumbe,
Ehe. Njoo kijana. Njoo, njoo, njoo. Wewe sio mtoto wa Sogoni?
Eh, ndo mimi.
Taarifa zako ninazo. Taarifa zako ninazo.
Yaani sijaelewa unazungumzia taarifa za michezo, za mauaji, za kimataifa au za demokrasia ya Kongo?
Usijifanye maneno mengi. Usijifanye maneno mengi. Kitendo ulichokifanya kutembea na mke wangu, kumtia mimba mke wangu, kitendo ulichokifanya nakijua. Sishindwi kukufanyia timbwili. Sishindwi kukufanyia timbwili. Nakwambia sishindwi kukufanyia timbwili. Ila nitafuata sheria. Tutakutana serikalini. Wewe si bingwa wa kutembea na wake za watu. Si bingwa wewe. Nakuuliza wewe si bingwa. Tafuta sheria.
Kende, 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 kende. Mpumbavu mmoja. Unaona na mimi nimetulia, nilikuwa na yaani hapa nilikuwa nakutathmini tu. Mwanangu nilitaka nikupe konde la kushoto kama Lomalisa anavyomwaga maji watu anatia kichwa. Wewe unanichukulia mimi poa eh? Wewe vipi wewe? Yaani ningekupiga kushoto hapo mwanangu ningekupeleka kulia mwanangu. Kama yao yao anavyopiga cross. Aziz Ki anamalizia huku. Bwege nini wewe? Chukulia poa nini? Yaani wewe mvua inanyesha.
najuta kuzaliwa, nimejidhulumu. Ah.
Unasema Mauno huyu huyu Mauno?
Mauno huyu huyu.
Eh, ndio.
Ni huyu huyu ndio anayetembea na mke wangu.
Anayetembea na mke wako wewe.
Hata mdogo wangu kanipa taarifa. Mimi nitamfanya kitu kibaya. Ndio maana nimeamua nije hapa nikupe wewe mwenyekiti taarifa hizi. Anatembea na mke wangu.
Ehe.
Mdogo wangu kanipa taarifa zote. Zote kanipa taarifa zote mwenyekiti.
Sasa wewe unachukuaje uhakika wa mdogo wako? Yeye kawaona.
Nithibitishe vipi wakati ukweli unajulikana?
Sasa sikiliza. Hili swala ni kubwa, sio dogo. Lakini wewe si rafiki yako yule au uko naye karibu yule Mauno?
Mimi sina urafiki naye wote. Sina urafiki naye wote ule mtoto. Yeye issue zake zisingeli, mimi na issue zangu. Sina urafiki naye. Katika hili mwenyekiti, naomba fanya haki.
Sasa swala lako hili sio dogo, swala ni kubwa. Na umefanya vizuri sana kuja hapa ofisini. Ila kubwa zaidi ambayo nataka nikwambie, ngoja huyu Mauno nitamwandikia barua mimi ya wito ili kesho saa 4 aweze kuja. Na ikishindikana kwa barua hiyo ya wito, naweza nikamtuma hata kijana wetu wa ulinzi hapa aweze kumuita.
Mimi naomba hili swala ulifanye serious mwenyekiti.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa sababu mimi ashantibua. Ashantibua. Mtaani nakutana naye, naongea naye, anajibu anavyojua yeye.
Kashanitibua mwenyekiti.
Sawa sawa.
Ili swala naomba fanya serious. Usije kaonekana mbaya mwisho wa siku.
Okay, sasa kwa sababu wewe umetumia hekima kuja hapa, umesikia? Cha kwanza nachokuomba wewe kesho saa 4 njoo, usifanye chochote. Sawa, hata kama utakutana naye wewe Mauno, usifanye chochote. Ila kesho saa 4 njoo.
Mimi naomba mwenyekiti, naomba sana chini ya miguu yako.
Na
Nitafanya jambo la ajabu.
nishakwambia ushalileta serikalini.
Kama inawezekana tuonane naye leo. Kama inawezekana, kwa nini tusionane leo leo?
Kwa leo itakuwa haiwezekani kwa sababu na watu hapo nje kidogo itakuwa ni ngumu. Sina nafasi.
Basi nakuheshimu mwenyekiti. Naomba leo tuonane, tufanye hilo swala.
Sawa sawa. Kesho saa 4 nakuomba.
Kesho.
Ila usifanye chochote.
Basi hamna shida.
Sawa bwana?
Basi hamna shida.
Haya basi.
Hamna shida.
Asante. Pole sana.
Sina tena maneno, nimeshika tamaa tu. Pacome wangu simuoni.
Yaani ndugu yangu, acha tu. Yaani hapa nilipo natamani yani nitafute sumu ile ya panya nikisha kunywa ili nife kwa kukauka, huenda uvunguni au kwenye mtaro wa maji machafu.
Kisa
Kisa na mkasa. Unajua tena kwenye mambo ya Michael Jackson. Ndugu yangu bwana, hapa imetokea mimi ndugu yangu natafutwa.
unatafutwa kivipi sasa?
Yaani natafutwa mimi nimemtia mimba mke wa mtu.
Eh? Eh?
Sasa huyo mshaji mwenyewe ananitafuta hapa, anaponitafuta anitafuti kwa mema wala anitafuti kwa dhari, ananitafuta kwa shari.
Una maziwa?
Maziwa si anauzwa dukani?
Kwa mtu sumu, ushaandaa maziwa geto.
Kuhusu swala la maziwa sasa inabidi ni kwenda kujifikiria, kwa sababu maziwa yanauzwa, maziwa ya mgando, yale maziwa fresh.
Tafuta maziwa, tafuta mafuta.
Mafuta ya nini sasa mbona?
Si ulikuwa unateleza kwenye ganda la ndizi kwa mke wa mtu. Nawe sasa acha wakutelezee.
Hapana, hilo jambo litakuwa gumu.
Geto una maziwa?
Maziwa kwa sababu yanauzwa sana, yale ya mgando, yale ya mtindi, yale fresh.
Basi jiandae kunywa mke wa mtu sumu, geto uwe na maziwa.
Sasa ndugu yangu, mbona Msagula kama unanikandamizia, yani unanikandamizia, yani sielewi yani.
Ehe. Afadhali muone bwana. Habari zenu vijana? Kwema kabisa.
Kwema.
Mambo anasemaje?
Safi kabisa.
Ndio bwana Mauno, habari yako bwana?
Kwema.
Bwana wewe salamu zangu umezipata?
Ulituma kwa njia gani?
Nimeagiza watu waje kukwambia kwamba nakuhitaji kesho saa 4 ofisini. Umeupata ujumbe wako? Sawa?
Sawa.
Usikose bwana. Saa 4 kamili. Manake nina mashtaka na wewe.
Sawa.
Haya bwana. Asante bwana.
Haya.
Haya.
Ungemwambia bwana mashtakani.
Yeye akija kuja atayakuta. Kesho saa 4 usikose bwana. Sawa?
Sawa.
Haya haya.
Yani katika mimi sijampa kula mimi. Sijui aliyomchagua nani. Huyu mnoko
Si mmemchagua wenyewe.
siku moja ofisini kwake pale kakuta jiwe limewekwa, eti kaanza kulishtaki ile jiwe. Jiwe nalishtaki, unalishtaki jiwe limezaliwa na nani? Yaani ndugu yangu kesi ishaenda kwa yule. Kesi imeenda kwa yule. Sasa mimi ndugu yangu nafanyeje sasa? Mimi naenda kuozea jela mimi. Jela, jela ni mbaya.
Sikiliza ndugu yangu, mimi nakusaidia, ila iwe mwanzo na mwisho kutembea na wake za watu, maana umezidi.
Na mwisho.
Na mshikaji wangu ule Ali Adamu, si unajua mimi katika ile
Yule mrefu kama mkojo yule.
katika miselenge selenge yangu nilikuwa na kesi, akanisaidia. Afu ule jamaa unajua naye alimtia mwanamke mimba,
Hebu ngoja sasa. Hebu labda hiyo mambo mengi.
akaenda kwa
Ngoja Hebu labda mambo hayo ninong'oneze maana sijui
alimtia mwanamke mimba,
alivyomtia hapo ikawaje.
akaenda kwa mtaalamu, ikatolewa ile mimba, akaikwa yeye. Sasa wewe cha kukusaidia, mwambie Ali Adamu akupeleke
Kwa maana unataka kuniambia nikienda pale bwana Pacome bwana tumtoe dirisha dogo tumrudishe kwenye dirisha kubwa fresh.
kama kibabage vile Singida kuja Yanga kwa mkopo, watu wanamtoa.
Bwana.
Una lingine?
Hii nzuri. Hii nzuri.
Una lingine?
Yo, napenda madem, mi napenda madem bwana, napenda madem, napenda madem, napenda madem, mi napenda madem bwana, napenda madem, napenda madem, napenda madem. Kuna mmoja nilimfuata kaniletea madoido, nikampa nachotaka nkambulia kutachi nido.
Sasa ndugu yangu bwana Ali Adamu, kwanza pole.
Tupo ndugu yangu.
Heri lakini.
Ah, salama kabisa, salama.
Kuna kipindi fulani bwana nalisia ulitiwa mimba wewe.
Yaani mwanangu mimi nitiwe mimba? Acha hizo babu. Mimi nitiwe mimba kweli?
Bwana Ali Adamu, kuwa serious bwana.
Acha mambo yako bwana.
You marry me.
Nini?
You marry me.
Ah, unanizingua, unanichimba bwana. Unanichimba.
Kwanza ilikuwaje kwanza?
So poa ndugu yangu.
Kwani ilikuwaje?
Nikikumbuka mwanangu ilikuwa changamoto. Nishakwambia mimba sio yangu. Umeshanielewa eh?
Hii mimba ni ya kwako mume wangu. Hivi una akili kweli wewe? Eh? Hivi umeacha miezi mingapi mpaka miezi 8 nafikia? Alafu unakuja kuniambia hii mimba si ya kwako. Kuanzia mwezi wa kwanza tukae mwezi wa pili. Mpaka imefikia hatua hii ndio kuja ukataa. Hapana. Sikubali.
Hilo zigo mtafute huyo huyo mpelekee zigo lake. Hii mimba sio yangu. Sasa sikiliza. Mtu akuitatua hii kesi yupo. Yupo akuitatua hii kesi ndio tutajua kwamba mimba ni yangu au ni ya kwako au ni ya huyo mjinga mwenzio.
Ni nani huyo?
Twende. Ni utafanyaje? Utafanyaje? Utafanyaje?
Unataka unipeleke wapi?
Utafanyaje?
Unataka unipeleke wapi?
Unaenda uende.
Unataka ukatoe mimba yangu eti? Eh? Unataka ukatoe kiumbe changu?
Unataka kunivuruga?
Eh?
Unaenda uendi?
Siendi.
Unaenda uendi?
Siendi.
Nakwambia utaenda. Hebu usilete ujinga hapo, nitakupiga. We.
A few moments later.
Kumbe ndio hivi inavyokuaga.
Inakuwaje mume wangu tena? Haya, nani tena huyo mume wangu? Yaani kutoka tu kule mwenzangu mzigo umehamia kwako, niambie kakupa nani?
Mke wangu.
Eh? Ya watu wote?
Ya watu wote.
Eh? Usi uko unaona la, uko unaniambia maneno ya ajabu ajabu hapa. Au mzigo sio kwangu. Sasa umeamini?
Basi ya kwetu wote.
Umeamini?
Ya kwetu wote.
Sasa uko unanibishia?
Basi si ameisha sasa.
Yameishaje? Wewe tafuna mkaa mpaka usiku unapoenda kuzaa baba.
Bana turudi bwana.
Huo mzigo wa kwako. Mimi si baby tena.
Turudi bwana. Nakuomba mke wangu turudi.
Ah, we, si baby. Nisikiza kwa umakini. Siku nyingine ikitokea utakubali utakataa? Mwanzo.
Nakubali mke wangu, mimi nakubali.
Eh?
Nakubali.
Sawa, hamna shida. Au nikufunge la umtandio. Nyumba yangu anajitanda.
So hivyo. Yaani kwa mimi baada ya kwenda kule ngawa mganga kuna mazingzong fulani yeye kachezesha ndo vile sasa.
Kwa pale pale mimba akatoka kaingia. Si ndio mganga akakutia mimba? Kwa hiyo uliona mwana mmoja fresh tu yani.
Ah ah. Hajantia mimba bwana, mbona unashindwa kuelewa bwana na wewe?
Basi sawa, akakupa mimba.
Nimepata. Ndio hivyo.
Sasa bwana, ndugu yangu Ali Adamu, mimi naona kama tatizo langu na mimi ndugu yangu mimi mwenyewe hapa nilipo nina kesi natafutwa.
Umeua.
Bora ningeua. Kuna mke wa mtu nimempa mimba. Sasa katika kumpa mimba yule mwanaume wake ananitafuta mimi, anataka niue. Sasa mimi nimeona kwa sababu huyo mganga yeye alitumia mimba ikaenda kwako wewe akaichoropoa akairudisha kule. Kwa hiyo naona na mimi labda kuna kitu anaweza akakifanya hapa katikati.
Kwa nishakuelewa. Kwa hiyo tuichukue kwa ile bibie au sio? Tuweke kwako. Simple tu.
Sio huyo mganga nitie mimba kama alivyokutia wewe mimba, hapana.
Yeah.
Mimi ninachokitaka ni hivi, ni kitu hiki you marry me.
Kimoja.
Umeshanielewa? Kwamba mimi niende kwa sababu ili nipoteze ushahidi.
Ndio.
Sasa mimi nataka Pacome. Ili mradi nipoteze ushahidi, lakini bamba anamwambia wewe kiko wapi?
Pacome aondoke.
Kiko wapi mimi na nini? Kiko wapi you marry me? Haya kiko wapi niangalie? Mimi akiniangalia mimi sina.
Pacome wera wera you.